Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Bado vita vya Urusi na Ukraine vinaendelea kushika kasi na yako matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri huko. Nachokifanya cha msingi na cha muhimu ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ametangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya takriban euro milioni 500. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye kambi ya jeshi la anga Marekani ya Ramstein iliyoko Rhineland, ambako mkutano mwingine wa kundi la mawasiliano kuhusu kuisaidia Kiev unafanyika, anasema tumeunda kifurushi kingine cha msaada kwa mkutano huu chenye thamani ya karibu euro nusu bilioni. Kifurushi kipya cha msaada kinajumuisha makombora 10,000 kutoka kwenye akiba ya Bundeswehr. Kwa kuongezea, inajaza malipo ya ununuzi wa makombora 180,000 chini ya mpango wa Kicheki. Kwa kuongeza, Ujerumani ilitia saini mkataba wa uzalishaji wa makombora 100,000 milimita 155, waziri alisema. Usafirishaji huo utakuja kwa hatua na utaanza msimu huu wa joto, Pistorius aliongeza. Hapo awali Ujerumani ilitenga euro bilioni 7 kwa msaada kwa Ukraine katika bajeti yake ya mwaka huu. Vile vile, taifa la Italia linaamini kuwa kutuma wanajeshi wa NATO nchini Ukraine kutazidisha hali hiyo na hili halipaswi kutokea, anasema waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni kabla ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya. Nikimnukuu anasema kuhusu mpango wa Ufaransa juu ya uwezekano wa kuhusika moja kwa moja nchini Ukraine, msimamo wetu uko wazi na nitaurudia hapa tena. Hatuungi mkono dhana hii inayosababisha kuongezeka ambayo inapaswa kuepukwa kwa njia zote, alisema akihutubia bunge la taifa. Baada ya mkutano kuhusu Ukraine huko Paris mnamo Februari 26, Macron alisema washiriki walikuwa wamefikiria kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine, ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Aliacha mlango wazi kwa hali kama hiyo katika siku zijazo. Vile vile, Poland haina mpango wa kutuma helikopta za mashambulizi za Apache AH-64 zinazotolewa na Marekani nchini Ukraine katika siku zijazo. Jack Seiwera, mkuu wa ofisi ya usalama wa kitaifa ya Poland, anaiambia TVN24 katika mahojiano. Nikimnukuu anasema, Poland will buy the weapons, including Apache helicopters, which were discussed during the Washington visit by President Andrzej Duda and the Prime Minister Donald Tusk for itself, as we need these weapons. Poland itanunua silaha hizo ikiwa ni pamoja na helikopta za Apache ambazo zilijadiliwa wakati wa ziara ya Washington ya Rais Andrzej Duda na Waziri Mkuu Donald Tusk kwa ajili yake yenyewe, kwani tunahitaji silaha hizi. Mwanasiasa huyo alisema hata hivyo haoni nafasi yoyote ya Warsaw kukubali kuwatuma Ukraine, aliongeza. Kulingana na Seiwera, leo wa Apache hawataleta matokeo yaliyotarajiwa nchini Ukraine, kwani hakuna fursa kwa Ukraine kupata ubora katika anga. Vile vile, mamlaka ya China inaunga mkono mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine ambapo Urusi na Ukraine zinawakilishwa kwa usawa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Lin Jian anasema, tunaunga mkono mara kwa mara uendelezwaji wa mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine, alisema katika mkutano huo. China inaunga mkono kufanyika kwa mikutano ya haki ya kimataifa ile inayotambuliwa na Ukraine na Urusi kwa ushiriki sawa wa pande zote mbili katika miradi yoyote ya amani. Mwanadiplomasia wa China alifafanua kuwa Beijing inaendelea kudumisha lengo na msimamo wa haki juu ya suala la Ukraine. Politico inaarifu ikinukuu vyanzo rasmi kwamba China inaweza kujizuia kushiriki kwenye mazungumzo yanayowezekana kuhusu Ukraine ikiwa Urusi haitaalikwa. Kama ilivyoripotiwa na uchapishaji huo, kulingana na msimamo wa China, Ulaya inapaswa kuhusisha Urusi katika mashauriano yajayo ambayo yanaweza kufanyika nchini Uswizi. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita uweze kufahamu yale ambayo yameendelea huko kushika kasi ambayo vyombo vya habari vya kimagharibi hawakufikishi kwa namna ilivyo. Vikosi vya Ukraine vimeanza kushambulia kwa nguvu zaidi Energodar na kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia, hasa kwa kutumia ndege zisizo na rubani katika shambulio ambalo ni kubwa zaidi kuliko mashambulizi ya mwaka 2023. Meya wa Energodar Edward Senovos anasema pia alionyesha utayari kwa hatua yoyote kutoka Ukraine. Anasema wameongeza idadi ya mashambulio katika jiji mwaka huu, hasa kwa ndege zisizo na rubani. Kumekuwa na mashambulizi kwenye majengo ya utawala, hakuna aliyedhurika, na hili ndio jambo la muhimu zaidi. Kila kitu kingine ni kidogo. Katika mwaka uliopita tumejifunza habari nyingi kuhusu chokochoko mbalimbali zinazoandaliwa dhidi ya jiji letu au kituo cha kuzalisha umeme. Ningependa kusema kwamba vyombo vya usalama vinasimamia kulinda mitambo ya kuzalisha umeme na Energodar ni nzuri sana. Nguvu yoyote inaweza kuwa, tukizingatia upande mwingine, vikosi vyetu vitaweza kuzuia kila kitu.
Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, hasara za Ukraine kwenye makabiliano yake na vikosi vya wanajeshi ya Urusi zinapaswa kuhesabiwa kwa mamilioni badala ya mamia ya maelfu, jenerali wa ngazi ya juu wa Poland anasema. Aliyekuwa mkuu wa wafanyakazi mkuu wa kikosi cha wanajeshi cha Poland, Rajmund Andrzejczak, anasema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Polsat, ninaamini kwamba hasara halisi ya Ukraine inapaswa kuhesabiwa kwa mamilioni, sio mamia maelfu. Hakuna rasilimali katika nchi hii, hakuna aliyebaki kupigana. Wa Ukraine wanapoteza vita hivi, alisema, akielezea hali hiyo kama kubwa sana. Akizungumzia hali ya kimkakati kwenye uwanja wa vita chini ya kamanda mkuu mpya wa Ukraine Alexander Syrskyi, ambaye hivi karibuni alichukua nafasi ya kamanda wa zamani Jenerali Valery Zaluzhny, Andrzejczak anasema kuwa mabadiliko ya juu ya shabaha ya kubadilisha chochote. Jenerali Syrskyi anakabiliwa na matatizo sawa na Jenerali Zaluzhny. Inatokea kwamba alilazimika kuondoa wanajeshi na kupanga safu ya mbele. Shida zote ambazo Zaluzhny alikuwa nazo bado zimebaki. Alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya ripoti zinazosema kwamba vikosi vya Ukraine vinaweza kukosa makombora ya ulinzi wa anga ifikapo mwisho wa Machi, jenerali huyo alitoa maoni kwamba hii inamaanisha mashambulio yenye ufanisi zaidi juu ya Ukraine, waathiriwa zaidi na vipengele zaidi vya jimbo la Ukraine, miundombinu iliyoharibiwa. Vile vile, kushuka kwa kasi kwa ubora wa wanajeshi wa Ukraine kwenye Dnieper huko Dnieper ni dhahiri, gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema kupitia Telegram. Anasema kundi la Dnieper limeendelea kuwapiga Ukraine kwa kutumia kila aina ya silaha za moto, anga, mizinga na ndege zisizo na rubani. Pia jeshi la Urusi liliendelea na operesheni za mashambulio kwenye ukingo wa kushoto. Kuna kushuka kwa kasi kwa ubora wa wanajeshi wa Ukraine. Saldo alibainisha kuwa jeshi la Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita lilifyatua makombora 41 kwenye ukingo wa kushoto wa Dnieper. Pia vikosi vya Ukraine vinaendelea kutumia ndege zisizo na rubani kwa mashambulizi kwenye maeneo ya makazi. Vile vile, zaidi ya nyumba 130 za makazi ya magari 60 ya abiria yameharibiwa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwenye mkoa wa Belgorod wa Urusi unaopakana na Ukraine. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Lakini wakati hayo yanaendelea kushika kasi, Sergei Naryshkin, ambaye huyu ni mkurugenzi wa huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi, anasema upande wa Urusi una habari kwamba Ufaransa inatayarisha kikosi cha kijeshi cha wanajeshi 2000 kutumwa Ukraine. Nikimnukuu anasema uongozi wa sasa wa nchi ya Ufaransa haujali vifo vya Wafaransa wa kawaida au wasiwasi wa majenerali. Kwa mujibu wa taarifa zinazoijia SVR ya Urusi, tayari kikosi kitakachotumwa Ukraine kinaandaliwa. Awali itajumuisha takriban wanajeshi 2000. Kulingana na mkuu wa ujasusi wa kigeni wa Urusi, jeshi la Ufaransa linaogopa kwamba kitengo kikubwa cha kijeshi hakiwezi kuhamishwa na kuwekwa nchini Ukraine bila kutambuliwa. Hivyo itakuwa lengo halali la kipaumbele kwa mashambulizi ya majeshi ya Kirusi. Hii ina maana kwamba itapata hatima ya Wafaransa wote ambao wamewahi kuja katika ulimwengu wa Kirusi na upanga, alisisitiza. Vile vile, majaribio yote ya kupenya Urusi kwa upande wa wavamizi na mamluki wa kigeni yameshindwa, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwenye mkutano wa bodi ya huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi. Aliongeza kuwa baadhi ya vikundi vya Ukraine vilikuwa vinapanga kufanya uvamizi wa kweli wa kigaidi kwenye mpaka na kuingia katika miji na makazi ya maeneo ya Belgorod na Kursk, lakini walikutana na mashambulizi walipokuwa wakikaribia na kupata hasara kubwa, ikiwa ni pamoja na magari ya kivita na mizinga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.